Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na aya ya Allah tabaraka wa taala iliyopo katika surati Hud aya ya 114. Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba wa aqimis salata tarafai nahara wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kuhusiana na habari za swala. Wa aqimis swala, watu wasimamishe swala ndugu zangu katika imani. Tarafai nahara wa zulafan min al-laili innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, watu waswali sala za mchana na swala za usiku. Swala za mchana, swala ya dhuhuri, swala ya asiri, swala za usiku, magharibi, isha, alfajiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, kwa hakika mema ndugu zangu katika imani yanaondoa mabaya, thawabu zinafuta dhambi ndugu zangu katika imani. Dhalika dhikra lidhakirin, huo ni ukumbusho kwa wale wanaotaka kukumbusha. Huo ni ukumbusho kwa wale wanaotaka kukumbuka ndugu zangu katika imani. Ukitaka falah, ukitaka kufaulu katika hii ardhi, shikamana na swala. Ibada zote unazoziona ndugu zangu katika imani, mambo ya hija, mambo ya kufanya umra, mambo ya kwenda kupigana jihadi, kuwatii wazazi wawili, kufanya kheri mbalimbali, kujenga misikiti, kujenga madrasa, kuchimbisha visima, kuwalipa walimu, yani umenunua majuzuu, umenunua mashafu, umepeleka watu wanasomea. Mambo yote ya kheri ndugu zangu katika imani yamefaradhishwa hapa duniani, tofauti na swala. Ibada ya somu ya Ramadhani imefaradhishwa hapa duniani ndugu zangu katika imani, kinyume na swala. Swala ambayo Allah tabarak wa taala anatukumbusha kwamba wa aqimi swala, watu wasimamishe swala, watu wafanye ibada ya swala, ni kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa ndugu zangu katika imani. Swala imefaradhishiwa mbinguni huko. Allah tabarak wa taala kwa lugha ya kisasa, lugha ya kidiplomasia, ni kwamba Allah tabarak wa taala amemtumia visa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aende mwenyewe akakabidhiwe swala. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu wa swala. Leo hii watu wamekaa, haijulikani ni Waislamu au ni makafiri. Mtu tangu azaliwe haswali, hajaswali, si Ijumaa haswali, si Ramadhani haswali, si Idi haswali. Wallahi mtu anaswaliwa, yani tangu azaliwe bapa lake la uso kuliweka chini kwa ajili ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala hajafanya. Wala hujui lengo la kuwepo hapa duniani. Haujasoma aya ya Allah iliyopo katika surati Dhariyati katika aya ya 56 kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Sababu ya Allah kukuumba wewe mwanadamu, sababu ya Allah kuwaumba majini ni kwa sababu ya swala.
Hujui lengo lako, shabaha yako ya kuwepo hapa duniani huijui. Wewe ni bize na bize na wewe, wewe na kazi, kazi na wewe. Dakika 5 za kumwabudu Allah unakosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, Allah tabarak wa taala amemtuma Jibril alayhi salam kutoka mbinguni akateremka duniani ili aje amchukue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumtoa katika mji wa Makka ampeleke huko ila almalai al-a'la, ampeleke mbinguni ili Allah amkabidhi swala. Swala watu wanaifanyia upuuzi, ndugu zangu katika imani. Mpira, mechi imefika, Muislam kwa baba na mama, kwa bibi na babu, kwa sababu ya mpira mtu haswali. Subhanallah. Tumwambia nini Allah tabarak wa taala? Kifo kinakukuta upo unaangalia mpira hauswali. Una udhuru gani wa kutomwabudu Allah tabarak wa taala? Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani? Tumcheni Allah tabarak wa taala. Kuna leo, kuna kesho. Hii ni dunia, hii ni dunia. Uko bize na biashara, muda wa kumwabudu Allah unasema hauna, hauna. La ilaha illa Allah. Ofisini unawahi, unawahi, huchelewi hata dakika. Kwenda ofisini haukosi muda. Katika swala unasema uko bize, eti watu wakuombee dua. Pumbavu. La ilaha illa Allah. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Jibril alayhi salam anamchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamtoa katika mji wa Makka. Amekuja na mnyama maalum na usafiri. Mnyama anaitwa Buraka, ni katika minyama ya peponi ndugu zangu katika imani. Inambeba ule mnyama, unambeba Jibril pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanatoka Makka baada ya Isha hadi wanafika Baitul Maqdis. Wanatoka Baitul Maqdis wanapanda mbinguni ndugu zangu katika imani. Wanafika kwenye mbingu ya kwanza, anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuona Nabii Adamu alaihi salam. Mbingu ya pili anamuona Nabiullahi Isa ibn Maryam na Yahya ibn Zakaria alayhima salam. Mbingu ya tatu wanakutana na Nabiullahi Yusuf alaihi salam. Mbingu ya nne Nabiullahi Idrisa alaihi salam. Mbingu ya tano Nabiullahi Haruna alaihi salam. Mbingu ya sita Nabiullahi Musa ibn Imran alaihi salam. Mbingu ya saba wanamkuta Nabiullahi Ibrahim alaihi salam ameegemea Baitul Maamur, muskiti uliopo katika mbingu ya saba. Nabiullahi Ibrahim ameegemea, yupo anakula upepo ndugu zangu katika imani. Kwa nini anastarehe? Ni kwamba duniani amechoka, amefanya ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, sasa analipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alijenga Al-Kaaba pamoja na mtoto wake Ismail alayhi salam, huku wanasimama. Sasa wale wenye kusimama wanachoka, wanachoka, sasa wanapumzika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Muskiti Baitul Maamur, kila siku katika huo muskiti panaingia malaika 70,000. Panaingia malaika 70,000 katika huo msikiti. Wakiingia leo 70,000 hawatoki mpaka siku ya Kiyama. Kesho wanaingia malaika wengine 70,000. Kesho kutwa wanaingia malaika wengine 70,000. Mtondogoo wanaingia malaika wengine 70,000. Kila siku ndani ya huo msikiti wanaingia malaika 70,000, na wakiingia hawatoki mpaka siku ya Kiyama. Ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo kwenye mbingu ya saba akapandishwa hadi juu kwa ajili ya swala. Swala. Mbingu zipo saba, ardhi zipo saba. Tupo katika ardhi ya kwanza, ardhi ya pili ipo chini, Mbingu ya kwanza ipo juu. Kutoka hapa duniani hapa hadi kufika mbingu ya kwanza ni muda wa miaka 500. Kutoka mbingu ya kwanza hadi mbingu ya pili ni muda wa miaka 500. Baina ya mbingu na mbingu ni miaka 500. Hadi mbingu ya sita mpaka mbingu ya saba ni miaka 500. Ukitoka mbingu ya saba, juu ya mbingu ya saba kuna maji. Kati ya mbingu ya saba na yale maji kuna muda wa umbali wa miaka 500. Juu ya yale maji kuna kursi. Kati ya maji na kursi kuna umbali wa miaka 500. Alafu juu ya kursi kuna arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahman ala al-arshi istawa. Allah tabarak wa taala amestawi katika arshi yake. Amestawi vipi? Alistiwai ma'lum walkaifiyatu majhul walimanu bihi wajibu wassualu anhu bid'a. Allah tabarak wa taala amestawi katika arshi yake. Namna ya kustawi inajulikana, lakini kaifia, kastawi vipi, hilo haijulikani. Na kuamini kama Allah amestawi katika arshi yake ni wajibu. Na ukianza kuchokonoa chokonoa, kastawi vipi, kastawi vipi, wewe unakuwa umeleta uzushi katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekabidhiwa swala. Sasa leo watu hawaswali, watamwambia nini Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama? Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tujitahidini katika ibada, tujitahidini katika ibada, tuswalini ndugu zangu katika imani. Usisubiri uswaliwe. La ilaha illa Allah. Yani wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni bila shaka. Ndio maana Allah tabaraka wa taala ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, kipi kilichokuingizeni katika moto wa saqar? Kwa sababu moto, ndugu zangu katika imani, ina majina tofauti. Kuna moto wa jahannama, kuna moto wa saqar, kuna moto wa sa'ir, kuna moto wa ladhwa, kuna moto wa hutama. Yote ni majina ya moto wa jahannama. Sasa watu wa peponi wanawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, mzee fulani, mama fulani, kipi kilichokuingiza katika moto wa jahannam? Mbona nyinyi tulikuwa tunaona mnakaa karibu na msikiti? Qalu, wale watu wa motoni watasema, lam naku minal musallin, tulikuwa hatuswali. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah tudumishe na ibada, tunamwomba Allah tufishe katika ibada, tunamwomba Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa katika kundi la wafanya ibada. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema ya kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.